Lakini pia watoto wetu pia waelimishwe wakafahamu athari zinazoweza kutokea baada ya mimba hizo, si tu wakafikiri kwamba tumeishia hapo, tukipata mimba tumeishia hapo. Wajue kuna wakati ambapo watakuwa wamezima ndoto zao nyingi.
Vile vile kumekuwa na tatizo la mila na desturi katika jamii. Wanaona kwamba hilo ni jambo la kawaida, kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Vile vile tatizo lingine tunalolipata ni kutotoa ushirikiano kesi inapofikishwa mahakamani, kutotoa ushahidi mahakamani.
Unaweza kukuta umebaini mimba, mmechukua mtoto, mmeenda mmefanya vipimo, ikaonekana mtoto kweli ni mjamzito.
Mratibu wa mradi wa kupinga mimba za utotoni kupitia shirika la GCDE, Anton Komba, amesema matukio hayo yamepungua kwa kiwango cha juu.
Lakini inapofika hatua sasa ya kupeleka kesi mahakamani, unakuta mzazi atoe ushirikiano.
Lengo lilikuwa ni kuhakikisha masuala ya ukatili na mimba za utotoni vinaondoka katika mazingira yoyote, iwe ni shuleni au nyumbani. Zaidi sana tukijikita shuleni. Tunaona hata sasa takwimu za mimba zimepungua.